Kama unavyoona wafanya biashara wote hawa, sisi tunafanya biashara hapa ndani. Ili soko linahudumia zaidi ya raia 5,000 kwa siku. Hawa raia leo nani DART wanataka weke karakana hapa. Sisi tunaenda wapi? Hawa raia watapata huduma wapi? Hicho kitu sisi hatukubaliani nacho. Na sisi nia na madhumuni ni kwamba aje mkuu wa wilaya atoe tamko juu ya hili swala. Ndio ilikuwa sisi nini? Wajibu wetu sisi. Hatukuwa na maandamano, maandamano yetu sisi yalikuwa ni ya amani na hatujafungua biashara, tulikuwa kwenye mabanda yetu sisi. Na hicho ambacho tumekifanya sisi, tumefanya kwenye zoni yetu sisi. Hatukwenda sehemu yoyote.
Tamko la mkuu wa wilaya mmelipokeaje?
Tamko la mkuu wa wilaya sisi tumelipokea, maana akazungumza na ndio rais wa wilaya yake, tunamsikiliza. Lakini tuseme kitu kimoja kwamba kama amekuja kwa ajili ya kutupooza sisi, sisi bado hatukubaliani na hilo swala. Kwa kuwa ametoa tamko kwamba hili tetesi ni tetesi ambazo hazipo, si ndio maana yake? Sisi tumelipokea, tuna relax, tunaendelea kufanya biashara. Lakini ikitokea kwamba amekuja akasema kwamba hili eneo DART analitaka, sisi na mkuu wa wilaya sisi hatutaelewana naye, kwa sababu tulimkabidhi imani zetu sisi. Alikuja hapa wafanya biashara akasema naomba mnikabidhi imani tufanye maboresho. Tumemkabidhi imani, tumefanya maboresho.
Acheni barabara wazi.
Sawa. Tumefanya sisi maboresho hapa. Tumemkabidhi sisi imani zetu, na ndio maana leo tulisema kwamba aje atamke neno. Mwisho wa siku haya ni maisha ya watu, si ambao tuko hapa wote tunatafuta riziki hapa. Kwenye maisha yetu si binadamu hakuna jambo jema au jambo la busara. Kama unapoamka asubuhi ukajua kuna sehemu unaenda kutafuta riziki. Giza linapoingia umepata umekosa, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini unasema kwamba wewe unaenda kukaa, unaenda kutuliza nini akili, kesho unafanya nini? Unakuja tena. Na sisi tufanya biashara wadogo wadogo, tusipoamka kuja hapa hatupati riziki. Lazima tuje tukae hapa tupate nini? Riziki.
Nikushukuru sana.
Asante.